Takriban kilomita 5400 kutoka jiji la Nairobi, tunaingia jiji la Jerusalem ambalo ni makao makuu ya nchi ya Israeli. Unafika jiji hili takatifu baada ya kuvuka bahari ya Red Sea. Hapa pia ni kilomita chache tu kutoka mji wa Bethlehem alikozaliwa Yesu. Dakika chache unapoelekea nje ya mji wa Jerusalem, tunakaribishwa na mlima wa Mizeituni au Mount Olives. Mlima huu upo karibu na mji wa Daudi. Jerusalem imezungukwa na milima kila upande. Mji huu wa Daudi unaleta kumbukumbu za Biblia, kwani hapa ndipo historia ya manabii ilianza. Hapa ndipo Yesu alimtibu kipofu akaona tena. Eneo hili pia ndipo Yesu alisalitiwa na Yuda. Kulingana na Biblia, Yesu alikuwa na hekalu hapa iliyojengwa na Mfalme Solomoni baada ya Mfalme Daudi kushinda mapigano dhidi ya Wapalestina na kufanya Yerusalemu kama mji wake mkuu. Hata hivyo, hakuruhusiwa kujenga hekalu.
The Western Wall is the closest to the place where the Holy of the Holiest used to be, the stone of foundation where the sacrifice of Isaac almost took place. So actually the Western Wall is the closest to the place that is the holiest for the Jews and Christians around the Temple Mount.
Hii ndiyo maana maelfu ya waumini huja hapa kwenye kuta za hekalu hii kufanya maombi. Sikuachwa nyuma. Mimi pia nilichukua kijikaratasi nikaandika maombi yangu, kisha nikaelekea kwenye ukuta wa maombi. Vijikaratasi hivi vitakusanywa baadaye na kupelekwa kwenye mlima wa Mizeituni na kuzikwa hapo. Hata maafisa wa polisi wakiwa na bunduki zao pia hufika hapa kwa maombi. Ni wakati wao pia kunyenyekea.
Just before COVID, we had 4 million people right here, tourists from outside of Israel. But we have Israelis as well. So how many people are really coming to visit the Western Wall a year? It can get to 6 million easily. Okay, 4 million from outside and at least 2 from inside Israel.
Kutoka hapa nilitembea takriban dakika 30 nikielekea Kalvari, sehemu inayolazimu kupanda mlima na kufika Golgotha. Hapa ndipo Yesu alisulubiwa. Baada ya Yesu kusalitiwa na Yuda, alihukumiwa na Pilato ambaye alikuwa gavana wa Yudea wakati huo. Yesu akihukumiwa kwa mashtaka ya kuongoza uasi dhidi ya Waroma. Kinyume na fikra za wengi, Yesu alizikwa mita chache kando ya sehemu alimosulubiwa. Nilipata fursa ya kuingia ndani ya kaburi hilo. Ndani ni giza, sehemu ndogo sana. Unapoingia unainama na mara nyingi kichwa chako kitagongwa na kuta unapoingia, ishara ya udogo wake. Unapoondoka kuna sehemu ya mwisho ya maombi. Hapa ndipo mwili wa Yesu ulitayarishwa kabla ya kuzikwa. Niliambiwa ukitaka kuwaombea marafiki wako niweke simu yangu juu ya jiwe hilo na nitakuwa nimewaombea wote ambao wako kwenye simu yangu. Je, nina nambari yako kwenye simu yangu? Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Jerusalem, Israel.